Nataka tu kwanza Lincoln tueleze hiyo ruling kabla tuweze kusikia kinara wa ODM anasemaje kuhusiana na hiyo ruling.
Naam, kuna kwanza tuanze kwamba kuna baadhi ya sehemu hapa nchini ambazo kutokana na hali kwamba hatujakuwa na maafisa wa tume ya IEBC, hakujakuwa na uwakilishi katika baadhi ya sehemu. Tuna eneo bunge moja la Banisa ambalo mbunge wake aliaga dunia tarehe 28 mwezi Machi mwaka jana. Kwa mwaka mmoja sasa eneo bunge la Banisa halijakuwa na mbunge. Tuna maeneo ya wadi ambayo wawakilishi wa wadi waliaga dunia kutokana na ugonjwa ama wengine wakapoteza maisha yao katika ajali za barabara. Kisa East kule Kakamega, mwezi kuanzia Aprili hatujakuwa na mwakilishi wa wadi. Katika kaunti ya Tana River tuna wadi ya Chewani, mwakilishi wa wadi wake Hamis Idi aliaga dunia tarehe 17 mwezi Juni mwaka jana. Katika eneo la Nyamaiya Ward, Elijah Osiemo aliaga dunia tarehe 7 mwezi Agosti mwaka jana kutokana na ajali ya barabara. Katika kaunti ya Machakos tuna eneo la ama wadi ya Mumbuni North, Gideon Kavua aliaga dunia kutokana na ugonjwa Agosti 20 mwaka jana. Hivi kumekuwa na maeneo ambayo hajakuwa na uwakilishi, lakini eneo lile la Banisa, Mkenya mmoja ama mpiga kura mmoja anaitwa sijapata jina lake, lakini alifika mahakamani na kusema kwamba ningependa uwakilishi, ni kwa nini katika eneo langu la Banisa sijakuwa na mwakilishi wa wadi, sijakuwa na mwakilishi katika bunge la kitaifa. Kesi hii imekuwa ikisikilizwa, lakini upande mwingine kesi ikiwa mahakamani, tumekuwa na mchakato wa kutafuta namna ya kuweza kuleta umoja wa kitaifa katika kuteua makamishna wapya sawa na mwenyekiti wake katika tume hii ya IEBC. Sote tutakumbuka jinsi walivyoondoka mamlakani na jinsi wengine wao ama terms zao zilifikia mwisho. Sasa Jaji Mugure Thande Ijumaa iliyopita akatoa uamuzi kwamba kulingana naye kwamba tuna kamati ambayo imekuwa ikikaa Bomas na ikatoa ripoti yake kuhusiana na kwa njia gani twafaa kuwa na IEBC ama ni kwa njia gani IEBC inafaa kubuniwa ili upande mmoja, kwa mfano Azimio, usitete kwamba lile jopo la uteuzi selection panel iliundwa kwa shinikizo zaidi za Kenya Kwanza na kwamba wao wenyewe hawakupata nafasi ya kujieleza vizuri ama hawakuchangia jinsi inavyofaa, kwamba kumekuwa na mivutano kama hii kati ya Azimio na Kenya Kwanza na kumekuwa na jitihada za kuleta pande hizi zote mbili pamoja. Mizozo ile haiwezi ikazidi yale yaliyo kwenye katiba. Katiba yatoa mwongozo kuhusiana na majukumu ya IEBC. Mwanzo kabisa IEBC inavyofaa kuundwa, kamishna kaondoka, mwingine atajaza nafasi yake namna gani? Hii selection panel yafaa kuzingatia vigezo vipi ndipo iweze kuwateua wale wanaotaka kuwa makamishna ama mwenyekiti. Yote haya yamo kwenye katiba. Sasa Jaji Mugure Thande alisema kwamba mizozo hii na mivutano ya kisiasa iko chini ya yaliyowekwa kwenye katiba. Hivi kwa sababu tarehe 27 mwezi Februari mwaka wa 2023, yani mwaka jana, Rais aliweza kwa gazeti wale wanachama saba wa selection panel ya makamishna wa IEBC ambao ni Dr. Nelson Makanda akiwa mwenyekiti, Fatma Saman, Bethel Sugut, Ndovins Euralia Atieno, Charity Kisotu, Evans Misati na Benson Njeri Ngugi, kwa sababu tayari kuna wale saba ambao wanafaa kuendeleza mchakato wa kuteua makamishna wapya sawa na mwenyekiti, basi na waendelee na kazi yao, wasisubiri NADCO report ikaliwe chini, wabunge warejelee shughuli zao wiki ijayo, wadiscuss ile NADCO report, wapate mwongozo wa ni kwa njia gani tunafaa kuwa na makamishna wapya. Yote haya wapiga kura katika baadhi ya maeneo ambayo nimetaja wakizidi kutaabika kutokana na kukosa uwakilishi.
Wakilishi.
Hivi jaji alisema tu go ahead, selection panel, endeleeni na kazi zenu. Kama mlikuwa na shortlisting ambayo ilikuwa ifanywe, endeleeni na kazi zenu, msisubiri eti mambo mengine ya kando, chapeni kazi yenu.
Kile ambacho Jaji Mugure Thande anasema ni kwamba katika utoaji wa ripoti hii na kuwekwa tu kwa gazette notice hakumaanishi kwamba sasa imewekwa kikatiba. Yeye anafuata katiba na ni katiba ambayo inastahili kutoa mwongozo wa uteuzi wa wale majaji. Sasa hii ripoti iko tu ndiyo, na kuna wale ambao wanasema kwamba huenda ikawa ni mojawapo wa ripoti nyingi tu ambazo zimechukua pesa za umma Na Mkenya mlipa ushuru hajafaidika kwa lolote. Manake kama ni sheria inafuatwa, jaji ameshatoa mwongozo wa kusema kwamba kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria.
Lakini sasa kisiasa, bila shaka wanasiasa watatofautiana na kile ambacho anasema. Lakini pia kuna wale ambao wanahoji kwamba kukuwa tu na misimamo ambayo ni msimamo wa mrengo wa Azimio dhidi ya mrengo wa Kenya Kwanza. Kuna baadhi ya watu wa Kenya wengi, idadi kubwa ya Wakenya ambao hawako katika hii mirengo miwili. Hao maoni yao yanaenda wapi? Hawa ndio watu ambao mwongozo wa katiba unastahili kutoa mwelekeo. Maanake ukisema, umesikia watu kama kina Daktari Ekuru Aukot akiteta sana kuhusiana na hii mambo ya ripoti ya NADCO na kuweza kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao hawajahusishwa katika mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba katiba ya Kenya inastahili kufuatwa na kwamba uteuzi wa baadhi ya maafisa wanaosimamia taasisi muhimu haswa zile za uchaguzi isizingatie tu mirengo miwili ya kisiasa nchini. Maanake kuna mirengo mingi na kuna idadi kubwa ya Wakenya ambao pia maoni yao yanastahili kutiliwa maanani.
Lakini hata
Najua kuna constitutional crisis. Karibu sana Obuya.
Nashukuru Ateya.
Hawajui.
Wanajua
Lakini
tatizo ni kwamba hili swala la IEBC halifanywi hivi because ni accidental. Ni wanasiasa wenyewe wanataka IEBC isikuwepo.
Yeah?
Sababu sijui, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. 2013 tulikuwa papa hapa, 17 kidogo tukakuwa papa hapa, 2022 ndio hata wakifanya wale makamishna wengine wa mwisho waliingia sijui miezi 3 miezi 4 kabla ya uchaguzi. Na naona kwamba huo mtindo bado unaweza endelea hata msimu huu, kwamba wanasiasa watacheza huu mchezo wao, wengine watapinga, wengine wasipinge. Ukweli ni kwamba ile kamati ambayo ilikuwa imeteuliwa inayoongozwa na jopo lile ambalo lilikuwa imeteuliwa kuwateua makamishna wapya halijavunjwa kisheria. Jopo hilo liko na liko halali na wanafaa wakuwe wanaendelea na kazi yao. Lakini kutokana na zile siasa, unakumbuka kwamba mojawapo wa yale masuala ambayo Azimio walikuwa wanafanya maandamano ni kuhakikisha kwamba hilo jopo basi halitekelezi wajibu wake wa kuwateua makamishna wa IEBC. Ile kamati ambayo walikuwa wameunda ikaunda ripoti inaitwa NADCO report. Hiyo NADCO report haina maisha, it is dead as it is. Lazima iende bungeni ijadiliwe, ndio bunge i breathe in some life. Waseme sasa haya, mlikubaliana haya, tunaunda sheria hii na ile na ile ili kuhakikisha kwamba basi ripoti yenu inakuwa na maana na kisheria. Kwa hivyo kwa sasa iwapo bunge litaendelea kusitasita na kutojadili hiyo ripoti, tutaendelea tu vile tulivyokuwa mwaka 2013, vile tulivyokuwa mwaka 2017, vile tulivyokuwa mwaka 2022, kwamba makamishna wa IEBC watateuliwa last minute kabla ya uchaguzi kufanyika. Na mimi sidhani kama inafanyika by accident, nadhani inafanyika by design. Kuna mtu anataka iwe hivyo. Swala la ku deliminate boundaries, kusema Butula itakuwa hivi, labda Shimanyula inataka wodi ingine, haliwezi fanyika hilo. Hata wenyewe wale wataalamu wa kisheria wanasema kwamba muda uliosalia ni mchache sana kwa hilo kufanyika. Kwa hivyo mimi naona kwamba labda watataka tena kwenda mahakamani ama bunge kupitisha sheria ili kuhakikisha tu kwamba licha ya kwamba halijafanyika basi isikuwe na msukosuko wa kikatiba.
Lincoln.
Naam, kama anavyosema Obuya ni kwamba masuala ya IEBC na kubuniwa kwake hakuna mahali kisheria yanategemea ripoti ya NADCO. NADCO haipo popote pale katika utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC wala mwenyekiti wake. Lakini hili la uratibu wa mipaka ya maeneo bunge na pia wadi ni kile ambacho labda wazungu wanakiita hot potato ama potato ukipenda. Hakuna yule angependa kufika pale. Sio wengi wa wanasiasa ambao wangependa, hasa wabunge, wangependa kushiriki katika zoezi tete kama hili. Ni suala ambalo sio rahisi sana kulitekeleza, licha ya kwamba upande mwingine tuna mwongozo wa kikatiba kwenye kifungu 89 cha katiba kinachoipa IEBC mamlaka ya kuratibu maeneo ya mipaka. Ukauliza wengi wa Kenya IEBC yamaanisha nini? Wengi wanajua tu mambo na uchaguzi, Independent Electoral.
Hilo Boundaries Commission, boundaries si wengi ambao hushughulikia sana boundaries. B ya nini pale katika IEBC, lakini ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta angalau usawa wa kura. Hivi mpiga kura aliye katika eneo bunge la Butula ambalo ametaja mwenzangu hapa awe na uzito sawa, kura yake iwe na karibu uzito sawa na aliye katika eneo bunge la Lamu East, iwe na uzito sawa na mwananchi aliye katika eneo bunge la Ruiru ambayo ina watu wengi zaidi hapa nchini. Kuna mwongozo wa kikatiba ambao umewekwa katika kifungu cha 89 kuhusiana na kwa njia gani tunaweza kuwa na ule usawa wa kura. Lazima tuwe na njia ambapo maeneo bunge haya yanaweza kubadilishiwa mipaka yake. Na mara ya mwisho tulikuwa na shughuli kama hii ni wakati tulikuwa na tume ya uratibu wa mipaka chini yake Andrew Ligale 2012 mwezi Machi ndio tuliongezea maeneo bunge 80 kutoka yale ya zamani ya 210 tukawa na maeneo bunge 290 ambayo sasa hivi yanatambulika kikatiba. Maeneo bunge haya 290 kuna mwongozo ambao umetolewa pale kikatiba mwanzo ukisema kwamba uratibu wa mipaka utafanywa sio chini ya miaka 8 na sio zaidi ya miaka 12 baada ya uratibu hapo awali. Kama tulifanya uratibu wa mipaka 2012 mwezi Machi, yamaanisha kwamba uratibu wa mipaka waweza kufanywa kati ya ukipiga pale 12 plus 8, 2020 and 2024. Naelewa? Tumekuwa na kipindi cha miaka 4 tangia mwaka wa 2020 kuratibu mipaka ya maeneo bunge na wadi. Hadi sasa hivi hili halijafanyika. Itakuwa namna gani? Tathmini ilikuwa imefanywa hapo awali kwa kuangalia idadi ya watu hapa nchini. Ilikuwa inaonyesha wazi kwamba tuna maeneo bunge 27 ambayo yana uchache wa watu ikilinganishwa na kile ambacho kimewekwa kwenye katiba. Hivi maeneo bunge haya 27 ambayo yalikuwa yaongezewe mipaka yake, ndipo angalau idadi yake iweze kutosheleza yale yaliyowekwa kwenye katiba. Hatima yake itakuwa ni ipi baada ya mwezi wa Machi kufika na hatujafanya uratibu wa mipaka? Ndio mzozo ambao wengi wanahofia.
Sheria kuwepo, ndipo tu dakika moja tufunge hoja hii. So wanasiasa wanaamini this requires a political solution, maanake kama wao ndio wanafaidi katika uchaguzi mara nyingi, itakuwaje wawe wanazubaazubaa tu na muda unaenda?
Mwenzangu Obuya na Lincoln amenikumbusha ule msemo wa Kiafrika unasema kwamba ukipata kobe juu ya meza, jua kuna mtu ameiweka pale, manake kobe huwa hapandi meza. Hizi ni zile designs ambazo ni za makusudi. Kukuwa na tatizo kama hili ni makusudi kwa wanasiasa, manake ni wao wanaofaidi. Lakini tatizo kubwa hapa kwetu kama Wakenya na sisi kama wananchi, hizi ndizo baadhi ya sababu ambazo huchangia sarakasi za baada ya uchaguzi, kila baada ya uchaguzi wa miaka 5. Manake mambo yanacheleweshwa kimakusudi, uchaguzi tunakuwa nao, kuna lazima kuwe na dosari ambazo ni nyingi, tunaelekea mahakamani kwa kipindi cha karibia mwaka mmoja ama miaka 2, tunarejea nyuma, tunaanza kufanya kazi katika kipindi cha mwaka wa 3, mwaka wa 4, miaka 2 pekee katika uchaguzi wa miaka 5. Tumepoteza nafasi ya miaka 3 kimaendeleo. Hata katika hili eneo tumekuwa tukijisifu sana, sisi ndio uchumi bora zaidi katika eneo hili, katika kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa ina mataifa 7. Lakini tukiendelea hivi katika kipindi kingine cha miaka 10, miaka 15 au 20 ijayo, tutasalia kuwa pale pale? Sidhani.
Lincoln, soma.